Na hata wanadiriki kukutukana kwenye mitandao, inatuuma sana mheshimiwa. Hatupendezwi na kuona picha mbalimbali kwenye mitandao, wakati tunasikia kuwa kwenye mitandao kuna namna ya kudhibiti ili mtu anayeleta vitu vya ajabu ajabu adhibitiwe. Ni kwa nini hao watu wa mitandao wanaruhusu watu wajinga wajinga ambao wanataka kusababisha hali ya hewa ichafuke kwenye nchi yetu? Hatupendezewi. Na naomba kwa maneno haya niseme, machifu wote tulioko Tanzania nzima, hata kama wengine hawako hapa, inawezekana wananisikia huko mbele, hebu tutumie mambo yetu yale ya kimila. Mpuuzi wa namna hiyo alaaniwe. Nchi yetu hatujawahi kupata mtikisiko. Huyu anayetaka kutuletea mtikisiko awe nani? Na leo hii Mheshimiwa mgombea urais, tumekuandalia zawadi ambazo miongoni mwake nitazitaja hapa, zina malengo maalum kutokana na hili ninalolizungumza. Zawadi hizi mheshimiwa, naomba nizitaje mbele yako. Ya kwanza, tumekuzawadia fimbo ambayo vijana wako wameipokea, wameihifadhi. Fimbo hii ni kwa ajili ya ulinzi mahala popote utakapopita, unapotoka Mbalizi hapa, upite ukiwa salama, upite ukiwa na amani, na uwe na joto kwamba umetoka kwenye mikono ya wazee wako. Lakini pia tumekuandalia mgolole. Kuna mgolole ambao una mweupe unaashiria amani, kwamba Oktoba uchaguzi uwe wa amani, pasitokee mtu yoyote mjinga mjinga akatuharibia uchaguzi tukamkosa mtu ambaye ni tunu kwetu kwa jinsi ya mambo ambayo tunayaona katika Tanzania hii. Na la pili, tumekuzawadia kiti cha miguu mitatu. Hicho kiti kimila ndio tunazikiwa sisi machifu. Ukimtunuku mtu kiti kichifu, manake unataka endelee kustiki, akae akiwa imara, hakuna kuyumba. Na sisi pia hatutaki yumbishwe. Alafu tumekuzawadia mbuzi mbili hizi special kwa ajili ya kuwa pengine ukipata nafasi, ukipata muda, basi unaweza ukachoma njiani huko na kuendelea. Mwisho, tulikuwa na ombi ambalo nisingelitaja hapa. Bahati nzuri watendaji wako wamesema unaweza hata mkafikisha kwa maandishi. Ninadhani maandishi yametangulia kwenye meza yako. Ombi hili mheshimiwa, tunaomba chonde chonde, kama wasaidizi wako utuangalie kwa jicho la huruma. Tunaamini akina mama hawakosei, hata kama umemkosea hawezi kukata mkono, atakusafisha huo huo ndio atakupea uji. Tunaomba na sisi iwe sehemu ya kutupa uji, kama ambavyo umekuja Mbalizi hapa leo ni tunu. Hatukutegemea kuwa rais anaweza akaweka jukwaa akasimama Mbalizi. Walikuwa wanapita tu kwenye magari, wewe umeanzisha hiki kitu. Ndio maana unaona machifu, wingi wa machifu wale wako vile, ni kwa sababu ya tunuku iliyotupa. Hebu machifu, fimbo zenu mnyanyue juu. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, mheshimiwa, nisipoteze muda kwa sababu mna mambo mengi ya kufanya. Niseme tu kwamba nimeongozana na wenzangu wasaidizi wangu, yuko Mama Mponi hapa, ndio makamu mwenyekiti wangu, na yupo